Baada ya majeshi ya Urusi kupunguza mapigano katika miji ya Kyiv na Kharkiv, taarifa zimeibuka juu ya mauaji ya kikatili na unyanyasaji wa kijinsia uliothibitishwa na Waziri Mkuu wa Ukraine kupitia ushahidi wa picha zilizopigwa na mashirika ya uangalizi wa haki za binadamu kwenye baadhi ya miji nje kidogo ya mji mkuu wa Ukraine, Kyiv. Jumla ya watu 410 wameuawa katika miji ya Bucha na Irpin magharibi mwa jiji la Kyiv. Miili mingi ya watu imeonekana pembezoni mwa barabara na mingine ikiwa imerundikwa katika mashimo. Baadhi ya waandishi wa habari waliofanikiwa kubaki katika maeneo ambayo majeshi ya Urusi yameondoka baada ya kusimamisha mapigano wamedai kuwa ushahidi wa wazi umeonekana unaonyesha utekelezaji wa makosa ya uhalifu wa kivita uliotekelezwa na majeshi hayo, ikiwemo miili ya watu waliouawa kwa kupigwa risasi nyuma ya kichwa huku wakiwa wamefungwa kamba mikononi, lakini pia miili mingine ikiwa na alama za michubuko ya mateso pamoja na kubakwa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amewaongoza viongozi wa nchi duniani kukemea vitendo vya kikatili na anavyoviita vya uhalifu wa kivita, na ameahidi kutoa misaada kwa Ukraine, lakini pia kutoa timu ya wataalamu wa uchunguzi kwenda mahakama ya uhalifu wa kivita ili kusaidia ukusanyaji wa ushahidi wa matukio ya uhalifu wa kivita. Katika moja ya kauli zake, Waziri Mkuu Boris Johnson alisema kwamba na nukuu, "Hatuwezi kupumzika hadi pale haki itakapotendeka." Kwa upande mwingine, Timofey Milovanov, mshauri wa rais wa Ukraini na waziri wa zamani wa fedha, amesema kuna uwezekano matukio makubwa zaidi yakawa yamefanyika katika miji mingine nje ya jiji la Kyiv, lakini pia katika vitongoji mbalimbali kwenye jiji la Kharkiv, na hivyo kuwaomba waandishi wa habari na wanasheria kutembelea maeneo hayo na kuchukua kumbukumbu zote pamoja na taarifa muhimu zitakazothibitisha utekelezaji wa makosa ya uhalifu wa kivita. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameliambia gazeti la Irish Times kuwa hali katika mji wa Mariupol ilikuwa lazima iwe mbaya sana kuliko hata mji wa Bucha. Kwa hiyo ameagiza silaha nyingi zielekezwe upande wa mashariki mwa Ukraine ili kuwaondoa wanajeshi wa Urusi, na ameonya pia wale wote waliogoma kutoa msaada kwa nchi yake watabeba lawama kwa mauaji ya raia wengi wasiokuwa na hatia. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.